Mikono yetu juu. Kama umeketi, ninaomba na wewe pia usimame pamoja na sisi. Inua mikono yako yote miwili kuelekea juu mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba, lihimidiwe jina lako takatifu Mfalme. Sifa, utukufu, heshima na shukrani tunakuinulia Baba yetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya siku yetu ya pili ya maombi yetu haya, Baba yetu uliye mbinguni, semina yetu maalumu hai ambayo Bwana Mungu wa majeshi tumeitoa mbele zako ili Mfalme ukapate kubadilisha maisha yetu. Asante kwa maana Bwana jana ulituhudumia vyema. Baba Mungu wa majeshi, tunajiachilia pia mikononi mwako wakati tena mwingine Bwana, tukiamini kabisa ya kwamba Bwana unakwenda kutuhudumia Bwana vile ambavyo ipasavyo, Baba yetu uliye mbinguni. Na kwa sababu hiyo basi tunakurudishia sifa, utukufu, heshima na shukrani mapema mapema zaidi Bwana, tukijua hakika ya kwamba Bwana unakwenda kutawala mahali hapa na unakwenda Mungu katika jina la Yesu kumgusa na kumtendea mema kila mmoja ambaye amefika wakati huu Bwana. Na sasa Bwana tunakabidhi wenzetu ambao bado wako njiani kufika mahali hapa Bwana. Baba, ukawawezesha Mungu kuwaleta mahali hapa Mfalme, na sote tukapate kuungana kwa pamoja tukikuita Mungu jioni na usiku wa leo. Na Baba, asante kwa maana unakwenda kututendea mema. Na muachilia kila mmoja, na achilia kusanyiko hili mikononi mwako Baba. Sema na sisi watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila mmoja sema amen. Hallelujah. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasema ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ninawakaribisha katika semina yetu ya siku yetu ya pili ya semina yetu ya maombi na maombezi. Kama vile matangazo yetu na maelekezo yetu ambavyo yamesema, tutakuwa na siku tatu za semina yetu ya maombi na maombezi. Na Mungu mwema, tulianza siku ya jana na leo siku yetu ya pili, na kesho siku yetu ya tatu tutakwenda kumaliza. Haleluya. Na naamini wale tuliokuwepo siku ya jana, hakika naamini tulibarikiwa sana. Amen. Haleluya. Basi ninaamini pia siku nyingine ya leo ambayo Bwana ameifanya, pia tutakwenda kubarikiwa zaidi na zaidi, maana Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi nikuombe uchukue Biblia yako, chukua Biblia yako na ufungue pamoja nami katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 11. Chukua Biblia yako, fungua pamoja nami kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 11. Kitabu cha Luka sura ya 11. Naomba tusome mstari mmoja wa kwanza ule. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 11, na tutasoma ule mstari wa kwanza kwa pamoja. Tulikubaliana kwenye semina yetu tuje na daftari, tuje na kalamu, tuje na Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuje na maombi yetu ambayo tumeyaweka kwenye karatasi yetu. Amen. Lakini pia ninapenda nikukumbushe kwamba utakapoandika mahitaji yako, kama ni matatu, kama ni manne, hutakiwi kubadilisha. Haleluya. Hayo mahitaji yako manne matatu umekuja nayo siku ya jana au umekuja nayo leo, usibadilishe mpaka siku ya mwisho. Hayo hayo ndio tunayainua mpaka siku ya mwisho. Yaani usije leo na mawili alafu ukarudi nyumbani ukayaacha yale mawili ukaandika mengine matatu mapya ukaja nayo. Hapana. Yale ambayo umeshayaandika ni hayo hayo tunaenda nayo mpaka mwisho. Amen. Naomba tusimame tusome neno la Mungu kwa pamoja. Tusimame sote kwa pamoja, tutakwenda kusoma neno la Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 11 na ule mstari wa kwanza.
Inua mkono wako wa kuume juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili katika semina hii ya leo, katika semina hii ya leo sintotoka mahali hapa pasipo kupokea muujiza wangu, nami ninapokea majibu yangu kwa jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe wakati unaketi kwenye kiti chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Luka sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Na Biblia inasema katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Baba, katika jina la Yesu, lihimidiwe jina lako takatifu Mfalme. Sifa, utukufu, heshima na shukrani tunakuinulia Baba yetu uliye mbinguni. Sante kwa ajili ya siku njema ya leo. Sante kwa ajili ya wakati mwema. Asante Baba yetu uliye mbinguni kwa ajili ya neno hili. Maana Bwana unakwenda kutufungua watoto wako, unakwenda kutufundisha, unakwenda Baba Mungu wa majeshi kusikia maombi yetu jioni ya leo. Na Baba unakwenda pia kutujibu kwa kile ambacho Bwana tunakwenda kukiinua mbele zako. Na Bwana asante kwa maana tutatoka mahali hapa tuliokupokea sawa sawa na haja za mioyo yetu. Sifa, utukufu, heshima na shukrani tunakurudishia wewe Baba yetu uliye mbinguni, nikiachilia kusanyiko hili mikononi mwako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Nani aliyekuwepo mahali fulani akiomba? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Neno hili linatuonesha jinsi gani ambavyo wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakiambatana na Bwana wao, mwalimu wao Yesu Kristo, waliona jinsi gani ambavyo mara kwa mara Yesu Kristo alipokuwa akiwa akiomba. Na mara nyingi walikimwona akiomba, na mara nyingi wakiona matokeo ya yale maombi ambayo Bwana Yesu alikuwa anaomba. Kwa hiyo wakaingiwa na wao shauku, wakitaka na wao kujua jinsi ya kuomba. Na tunaona vile Bwana wetu Yesu Kristo hakuwakatalia. Haleluya, hakuwakatalia, bali aliwafundisha. Aliwafundisha jinsi gani ya kuomba. Tuko katika semina yetu hii ambayo haiendeani tofauti na kusudi lile ambalo walikuwa nalo wanafunzi wa Yesu Kristo, kwamba semina yetu hii tunakutana mahali hapa kwa lengo moja kubwa sana la kuweza kupata ufahamu au kukumbushana juu ya maombi. Kwa hiyo la kwanza ambalo tutaliangalia kama lengo letu katika semina yetu hii ni wahusika, yani mimi na nyinyi, kujua kuomba. Wahusika kujua kuomba. Hilo ndio mojawapo ya malengo katika semina yetu hii. Namba 2, kujibu maswali yote juu ya maombi. Kujibu maswali kadha wa kadha juu ya maombi. Ikimaanisha ya kwamba sisi watoto wa Mungu tulio ndani ya Kristo Yesu tumeokoka katika nyakati tofauti tofauti, lakini pia vile vile pamoja na kuokoka katika nyakati tofauti tofauti, Wengine bado wanakuwa hawajapata kufahamu vya kutosha katika eneo la maombi, wanakuwa bado wana maswali kadha wa kadha. Lakini pia katika maisha ya kiroho vitu vingi tunajifunza kutokana na maisha tunayoishi, kutokana na vitendo. Unaweza usilijue jambo fulani mwaka uliopita kwa sababu hujakutana na hilo changamoto. Sasa unapokutana na ile changamoto utakutana maswali kadha wa kadha yanajitokeza. Kwa hiyo inawezekana tukawa tumeokoka miaka mitatu, miaka minne, lakini bado tumekuwa na maswali kadha wa kadha kutokana na maisha yale ambayo tumekuwa tukiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kama mimi binafsi, kadri ninavyoendelea kumtumikia Mungu, napokutana na changamoto mbalimbali na kuwa na maswali mengi yanajitokeza, natafuta majibu ya hayo maswali. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu tuna miaka mitatu tusijifunze au tusijikumbushe tena juu ya maombi. Bado uhitaji uko pale pale, kwa sababu kila siku ya Mungu inayokwenda yanajitokeza changamoto nyingi zinajitokeza, na hizo changamoto zinatupa maswali katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni muhimu tuwe tunakumbushana juu ya maombi. Lakini namba tatu, tutafanya maombi kwa vitendo. Lengo letu pia ni kufanya maombi kwa vitendo. Yaani maana yake tutakuwa na kipindi cha kuomba. Haleluya. Sawa sawa na vile ambavyo mafundisho tunajifunza au kukumbushana tunavyokumbushana. Na ndio maana nikasema ya kwamba kila mmoja wetu aje na maombi yake kwenye karatasi. Una ombi hitaji moja sawa, una mawili sawa, una matatu sawa, una manne sawa, lakini njoo na mahitaji yako kwenye karatasi yako, kwa sababu tutafika muda tunakwenda kuyainua hayo mahitaji yetu mbele za Mungu. Tunakwenda kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sote ni mashahidi. Vile ambavyo tukikutana mahali hapa pamoja sio sawa sawa na mtu mmoja peke yake anapokuwepo yuko nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukawepo nyumbani ukakutana na changamoto nyingi zinakufanyisha au zinakusababisha ukose muda mzuri wa kuweza kuomba. Unaweza ukawa na watoto pale nyumbani, unaweza ukawa na mume wako, unaweza ukawa na mke wako pale nyumbani, na unaweza ukawa na wageni ukiwa na jamaa tofauti tofauti. Haleluya. Ikawa na kusababisha wewe ukose muda mzuri wa kuweza kuomba. Unaweza ukasema unatamani uwe na masaa 6 ya kuomba, lakini kutokana na mazingira yalivyo unajikuta unapata nusu saa tu ya kuomba. Kwa hiyo inakuwa muda mtosha. Sasa kukutana kwetu hapa kunatutengenezea faragha mzuri ya kuweza kupata kukaa kwenye maombi kwa muda wa kutosha kidogo. Haleluya. Lakini pia kingine inasaidia kutiana nguvu. Unajua mtu unapopita kwenye changamoto mbalimbali, changamoto zina uwezo kabisa ya kukukamata shati na kukurudisha nyuma. Haleluya. Na ukakosa nguvu ya kuendelea mbele. Sasa tunapokutana wote kwa pamoja mahali hapa inasaidia kutuhamasisha. Haleluya. Kutiana moyo na kutiana nguvu ili tuweze kupambana katika eneo hilo la maombi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na la nne, au kama moja ya malengo tuliyokuwa nayo katika semina yetu, la nne ni kuhakikisha maombi yako yanajibiwa. Ni kuhakikisha maombi yako yanajibiwa. Maana yake ni kwamba tunajifunza juu ya maombi, na tunapojifunza juu ya maombi kuna maelekezo mbalimbali kulingana na neno la Mungu vile ambavyo linaelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kuna swali ambalo mtu anajiuliza, hivi ili maombi yangu yajibiwe, inatakiwa niombe nikiwa nimesimama, au niombe nimepiga magoti, au niombe wakati nimelala chali chali, au niombe wakati ninalia? Hilo ni swali ambalo lipo linatembea ndani ya vichwa vya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa kama hatuna vitu kama hivi vya kukutana na kuongea juu ya maombi, inawezekana likawa jambo linakutesa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukikutana mahali kama hapa, maswali kama hayo tunaweza tukajibiana vizuri na tukapata kufahamu na uwezekano wa maombi yetu kujibiwa kwa wakati mwafaka unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo mojawapo la kukutana kwetu hapa ili kwamba maombi yetu yapate kujibiwa. Maana yake vile vizuizi vinavyozuia maombi tunakwenda kuviangalia, na katika kuviangalia hivyo vizuizi vinavyozuia maombi yetu kujibiwa, tunapoviondoa vitatusababishia basi maombi yetu yaweze kujibiwa kama vile ambavyo tumekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitafundisha, si nitahubiri, nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini Roho Mtakatifu atanisaidia niende hivyo taratibu taratibu, kwa sababu lengo ni kuelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inawezekana pia nikakupa muda wa kuuliza maswali kama utakuwa naye, maana hii ni semina. Haleluya, hii ni semina. Semina ni nini kwani? Haleluya. Semina ni mkutano. Semina ni mkutano wa kikundi cha watu fulani, haleluya, wanaojifunza au kujishughulisha na jambo maalum, na jambo maalum. Semina ni mkutano au mkusanyiko wa kikundi cha watu mahali fulani, haleluya, wanaojifunza au kujishughulisha na jambo maalum, jambo maalum. Sasa sisi jambo letu maalum ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaliangalia swala hilo la maombi. Nianze kwa kuuliza swali kwamba nini maana ya maombi? Maombi maana yake nini? Maombi maana yake nini? Mtu akikuuliza nini maana ya maombi, unamjibuje? Nini maombi maana yake? Bwana Yesu atusaidie sana. Nafikiri hilo si swala ambalo la kusumbua vichwa vyetu sana, na mimi wala sihitaji kukaa muda mrefu hapo. Maombi maana yake ni kuzungumza na Mungu. Maombi maana yake ni kuzungumza na Mungu. Tunasema kuzungumza. Haleluya. Kuzungumza maana yake ni kwamba wewe unamwambia Mungu na Mungu naye anaongea na wewe. Ni mazungumzo baina ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini mara nyingi napenda kutumia tafsiri hii ambayo hiyo tafsiri ni tafsiri ya ufunuo wangu, kwamba maombi maana yake ni kudai ahadi za Mungu katika maisha yako. Na naipenda sana hii tafsiri mimi binafsi, kwamba maombi maana yake ni kudai ahadi za Mungu katika maisha yako. Maana yake ni kwamba maombi lazima yasimame juu ya neno la Mungu. Huwezi ukaomba maombi yoyote yasiyokuwa na msingi wa neno la Mungu. Kwa maneno mengine, hitaji lako lolote unalokusudia kulipeleka mbele za Mungu, lazima utafute neno la Mungu linalo support hilo hitaji lako. Maana yake ni kwamba usipopata neno la Mungu linalo support hilo hitaji lako, maana yake hilo hitaji lako au hayo maombi yako ni batili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kigezo kimoja cha msingi, ndio maana nasema kwamba kuomba maana yake ni kudai ahadi za Mungu katika maisha yako. Tunapozungumzia ahadi za Mungu, tunazungumzia ahadi ambazo zipo kwenye neno la Mungu, yale mambo ambayo Mungu ametuahidia kwa kupitia neno lake. Kwa hiyo wewe unapokwenda kuomba, maana yake unaangalia hitaji langu ni nini? Hitaji langu nahitaji gari. Sawa. Sasa unataka kumwomba Mungu gari. Sasa ni vizuri uende kwenye neno la Mungu, uchunguze hilo neno la Mungu, upate neno la Mungu linalokubaliana na hitaji lako. Hilo kuomba gari mbele za Mungu ni sawa au sio sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukipata hilo neno la kusapoti, basi pale una maana ya kwamba maombi yako yanakubalika na Mungu. Kwa sababu kigezo kimoja kinacholeta matokeo mabaya kwenye maombi yetu ni kwa sababu watu wanaomba vibaya. Na kuomba vibaya maana yake unapeleka hitaji ambalo alikubaliki na Mungu, yani halina neno lolote la kusapoti, haleluya, hilo hitaji lako. Siku moja nilitoa mfano hapa mwepesi, nikasema inawezekana kabisa ukajisikia kwamba umelala usiku ukaota ndoto kwamba unaenda benki na ukavunja mlango wa benki ukaingia mle ukakusanya pesa mamilioni mamilioni, alafu ukarudi zako nyumbani ukawa tajiri. Then asubuhi unapoamka unasema ya kwamba Mungu amesema na mimi, haleluya, kwamba niende benki nikavunja ule mlango, Haleluya. Niingie mle ndani nibebe manoti na mimi nitakuwa tajiri. Sasa hilo neno ni vizuri uliangalie vizuri kwenye Biblia yako kwamba je, hilo neno lipo linalokubaliana na hitaji lako hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukichunguza ukikuta kwamba hakuna, Biblia inasema huo ni wizi. Kwa hiyo maana yake kwamba Biblia au neno la Mungu halikubaliani na hitaji lako. Kwa hiyo hilo hitaji ni batili, huwezi kulipeleka mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mtazamo wangu mimi na uzoefu wangu mimi niliokuwa nao, watoto wa Mungu wengi katika hilo eneo limekuwa kidogo ni kitendawili. Tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini wengi wetu tunapeleka mahitaji yetu mbele za Mungu pasipo kuchunguza. Yaani tunakuwa na mahitaji yetu, lakini hatuendi kwenye neno la Mungu tujaribu kutafuta, tuangalie uhalali wa lile hitaji, kwamba lile hitaji tunalotaka kulipeleka mbele za Mungu, je, linakubaliwa na Mungu au halikubaliwi na Mungu? Kuna neno la Mungu lolote linalosapoti hitaji lako? Watoto wa Mungu wengi hatufanyi hivyo. Sasa hiyo ni sababu mojawapo ya maombi yetu kutokujibiwa. Hiyo ni sababu mojawapo ya kutokuona matokeo ya mahitaji yetu. Naomba jioni ya leo tuwekane hapa vizuri, na hata tutakapotoka kwenye semina yetu hii, basi tuwe angalau tumepiga hatua ya mabadiliko katika maisha yetu ya maombi.